Vizuri na mishe zako unazifanya kama kawaida. Mimi ni Official Kajei, kila time niko hapa kwa shaka maana kusogezea story ambazo zinafanya vizuri kutokana na wasanii ambao unawakubali kinoma sana. Sasa leo hii nimeenda kumcheki Guardian Angel, miongoni mwa star ambao wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na muziki ambao anautoa. Nadhani ukiusikiliza unaelewa namna ambavyo huyu mshikaji ni mnoma kinoma sana. Sasa leo hii kuna video fulani hivi ambayo ameweza kuiachia pale kwenye Instagram ya kwake akimuonyeshana akiwa location fulani hivi, na ni location ambayo mimi nadhani kikuachia video utakuelewa namna ambavyo Guardian Angel amekuwa ni mtu wa supportive sana na kuwa akisaidia watu, wasanii na pia watu tofauti tofauti. Hizi ni vitu ambavyo tumekuwa tukiziona sana kupitia Instagram ya kwake, lakini jana aliweza kutembelea Children's Home na ikawa ni kitu kikubwa sana, na watu wameweza kufurahishwa na namna ambavyo Guardian Angel anakuwa anajitolea sana kuonyeshana kwamba yuko vizuri sana, yuko vizuri sana na washikaji wa kwake na pia mashabiki wa kwake. Sasa nimeona vizuri nikusogezea hii video, alafu wewe ukashow love kupitia comment ya kwetu ukatuambia kwamba kama naikubali namna ambavyo aliweza kuifanya jana ama kipi kinafaa kuongezewa kutokana na kile kitu ambacho alikifanya jana. Wayai?
Gote tu, mgotee tu mkono moja.
Saseni.
Ndio, karibu karibu.
Asante mtumishi. Hey, huku ni mbali kweli kweli. Baby, this guy is saying hi to you. Asante.
Huku ni mbali lakini uko na watu wanakupenda huku kweli kweli.
Asante, asante. Thank you. Ah.
Mke wake. Si tumshangilie Yesu. Kwa kweli Guardian, watu wengi wanakuona tu, wanawaona tu kwa screen. Lakini yani wewe kufika tu na mke wako hapa, tunaona ni kama kuna dream ambayo imetimia, si ndio? Wangapi wametamani kuona Guardian tu amefika hapa? Makofi tena hii ya unajua hata mimi ni mara yangu ya kwanza kusalimiana na Guardian. Tunaongea kwa simu. Kwa hivyo tunashukuru Bwana. Karibuni sana Guardian na Mbele Children's Center. Na pia nashukuru sana kwa kuwa alitupatia nafasi, ruhusa ya kucheza wimbo wake na akaweka kwa YouTube channel yake.
Yes.
Na hiyo ni mambo mazuri.
Yeah.
Na atasema yeye atasema venye alijisikia. Asante sana, karibu sana minister hapa kwa marafiki wako unaweza kuwasalimia.
Bwana asifiwe. Uko poa? Pia mimi nimefurahi sana kuwaona na kukuaga siku ya leo. Mimi naitwa Guardian Angel, nimeokoka, napenda Mungu sana. Alafu huyu ni mtu yangu. Anaitwa Esther. Salimia. Nimefurahi kuko hapa siku ya leo. How many are those people who danced? Kuna wale walikuwa kwa hiyo video. Ni wanoma. Hawa ni hatari sana. Mungu awabariki. Na dancing gospel pekee ama pia gospel tu ama zote? Lazima mkuwa na msimamo. Hamwezi kuwa pande yote. So I was so pleased with what you guys did. Na tukasema kwamba tutawatafuta tuweze kuwa involved pia sasa kwa song yenye hata sisi tuko hapo ndani. So kwa sababu Olwanda ndio song yenye tulikuwa tunapanga kushoot haraka haraka, tukasema let's look for you to be part of this, and you are not going to only be part of this, Mkituruhusu, we'll involve you in many more. We'll involve you in many more. And also if there are artists, angalau we'll also want to try to tap into your talent. Sasa pole pole, kama kuna watu wanaweza kuimba pole pole tu.
Yes.
So sisi tumefurahi kukua hapa leo. The more we interact, the more tutaendelea kukaa pamoja kama familia, si ndio?
Yes.
Sasa acha nipatie bibi yangu pia na yeye asemeko kitu. Haya,
Bwana asifiwe. Tumefurahi sana kuja hapa. Mimi sikia Kamulu, Kamulu, Kamulu. Kamulu ni mahali kubwa sana, so the side I've been to Kamulu si but tumefurahi sana. And for the ones who danced in the video, I tried your moves. They were sijui mtanifunza. Yeah, so we are very happy to be here, and we ask that Mungu aendelee kuwalinda with your pastor.
Mm.
You know, when you grow up children in God, there is no better life.
Mm. Mm.
That I can tell you. Some of us have come to realize this when we are where we are.
Mm.
But when you have a foundation with God at this age, it's the best. And I'm sure those values are being instilled in you. So please, bank on God. There's nothing greater than having God in your life. Sawa?
Asante sana. So nitatembeza wageni kidogo niwaonyeshe hapo, alafu watu wa kuimba tutakutana pale kwa ofisi. Haya, asanteni. Haya.
Kawaida
Nafikiri wengi wako nje.
Oh, ni ile inaitwa free range.
Yes. Wengi wameshatolewa sasa, wengine wachache tu.
Mm.
Tuko na taki pale nje wengi.
Oh, ndio wale.
Oh, hizi ni zao za kutega.
Aya, nice.
Hii structure yenu ya kuku ni supu.
Asante, asante.
Hii ni kienyeji.
Kienyeji.
Watu kula sukuma.
Oh, dairy cow hii ya.
Eh.
Oh, hao wengine.
Zinakamuliwa.
Okay.
Oi. Hiyo imekuja sana.
Wamekuwa wapi hivi wanakaribiana wapi?
Oh, wanaruka huko wanakula sukuma.
Hii ni
Bila
hii ni new. Hii nyumba hii ni
Oh. Wale.
Je, nyumba yenu kuna mtu ndani tuone? Very clean.
So you have
We have
40.
They look more, they look many.
Yes.
So organized.
Mm.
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 Very.
So, mchana wanatulia nje.
Okay. Mm.
Hizi nyumba zote zinatoshana hivyo.
Oh.
Staff wengine wanakaa hapo wanalala chini.
Yeah.
So hii ndio tumeweka kama hii ni girls dormitory.
Okay.
Alafu hapa ni kwa boys.